Diamond Platnumz na familia yake akiwemo mama yake pamoja na Esma, vile vile Hamisa Mobetto na familia yake wamerudi tena katika headlines, na this time this one is very big. Hii ni kubwa kuliko. So hapo nyuma Esma alishtumiwa na peji moja ya udaku ikimwelezea kwamba amefanya audition eti ya kuita mtu ambaye ana sauti kama ya Hamisa Mobetto ili wamharibie, na Esma akawa amezungumza kupitia akaunti yake na akakanusha vitu kama hivyo. Na unakumbuka nilikusomea ile barua na nikasema kwamba kuna kitu pale mwisho amekizungumza kilikuwa kina walakini kama mafumbo fulani. Sasa nadhani tumepata jibu la hayo mafumbo, kwa sababu sasa hivi tunavyozungumza katika akaunti ya sasa hivi tunavyozungumza katika mtandao wa Instagram zimeenea. Na navyosema zimeenea, zimeenea kweli. Zimeenea voice note za kile kinachodaiwa. Naomba nitumie hilo jina kwa sababu hizi bado ni shutuma. Wajua watu hata sauti huwa wanaweza wakakataa, sio? Kwa hiyo naomba niseme, nitumie neno hili kwa umakini kabisa. Kwa kile kinachodaiwa ni sauti ya Hamisa Mobetto akizungumza na mwanaume ambaye anadaiwa kwamba ni mganga, na Hamisa anamuelezea matatizo yake mganga huyo ili amsaidie. So ni voice note nyingi sana zimewekwa vipisi vipisi. Sometimes ni unaweza ukapotea usielewe imeanzia wapi, lakini inaonekana ni kwamba mwanzoni kabisa kwa jinsi ambavyo nimeziona ni kwamba hiyo sauti inadaiwa vile vile mama yake na Hamisa ndiye alianza kuongea akimueleza jinsi ambavyo hali ilivyo kati ya Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto, na kwamba anajaribu kusema kwamba hapo nyuma kulikuwa uhusiano ulikuwa tu mzuri kati ya Diamond pamoja na Hamisa Mobetto, lakini akasema kwamba kule kwingine, akimtaja pia Zari, amemtaja humu, hiyo sauti inamtaja kwamba anahangaika huko kule South Africa, pengine ndio maana Diamond hampendi tena Hamisa Mobetto, na ndio maana akasema kile ambacho wanataka wao ni kuona tu kwamba wote waweze kumpenda Hamisa, kwa maana ya Diamond pamoja na familia yake, kwa sababu hilo ndio tatizo ambalo inaonekana lilikuwa likijadiliwa katika hizo voice notes ambazo zinadaiwa kwamba ni za Hamisa pamoja na mama yake Hamisa Mobetto. Kwa hiyo mama yake amezungumza na huyo mganga akamueleza hizo shida mbili tatu na kile ambacho wanakihitaji, na mganga anasikika akisema kwamba nipo da. Basi huyo mama akasikika akisema kwamba tena ni vizuri basi njoo nyumbani utushughulikie. Mganga anajinadi humu ndani akisema kwamba yeye mara nyingi anachokifanya ni kurekebisha masuala fulani fulani kwa mujibu wa matakwa ya mteja wake, hafanyi hadhuru. Na inaonekana kwa kile ambacho amekidai ni kwamba huyu mganga anafahamiana vile vile na mama yake na Diamond kwa maelezo ambayo inaonekana hivyo. Kwa hiyo sasa maelezo, ile sauti inayodaiwa kwamba ni Hamisa Mobetto ni marefu zaidi. Anasikika akimueleza huyo mganga background kidogo, anamwambia kwamba yeye na Diamond wapo pamoja kwa takriban miaka 10 sasa, na anasema kwamba kama wangekuwa wamepata mtoto enzi hizo mapema kabisa, uwezekano ni kwamba mtoto huyu leo angekuwa hata anasoma darasa la 4, kwa hiyo angekuwa mkubwa. Na anasema kwamba Diamond amekuwa ni mtu wa kwenda na kurudi, hatulii yani, kwamba uhusiano wao umekuwa wa leo wako pamoja, kesho wameachana, leo wako pamoja, kesho wameachana. Amempa kama background, kama okay, nieleze sasa at least nijue kile ambacho kinaendelea. Na ndipo ambapo sasa baada ya kuelezwa kwa undani, mganga akamuuliza, sasa unataka nikusaidieje? Nini ambacho unataka mimi nikifanye? Sasa sauti ile inasikika ikisema kwamba mimi nachotaka niolewe, mwanangu akubalike, mimi nataka pia hifadhi, na nataka nyumba hapo ninapokaa anapalipia tu kodi nisije kuchekwa. Kwa hiyo hapa akaeleza kwamba nia yake ni kwamba aolewe na Diamond Platnumz, leo hii awe mke halali wa Diamond. Lakini kingine ni kwamba mwanae akubalike na kwamba amnunulie nyumba hifadhi, kwamba hiyo nyumba ambayo sasa hivi huenda wanaishi ni ya kupanga, ambayo wanalipa tu kodi na kodi inakaribia kuisha. Kwa hiyo anasema kwamba wasije wakachekwa, wajua tena. Kingine ni kwamba anachotaka Mama yake Diamond amemzungumzia kama huyo mtu anikubali. Hapa huyo mganga anasikika akimuuliza yupi, Diamond au na, akisema hapana, mama yake Diamond aweze kumkubali kwa sababu yeye na mama yake ni vita kila siku. Lakini akasema kwamba yeye kwa upande wa Diamond, Diamond anamtaka kila siku, na akaeleza kwamba yeye mwenyewe hiyo juzi amemwacha. Yani hapo walipoachana hivyo karibuni ni kwamba yeye Hamisa ndiye ambaye alimwacha Diamond Platnumz. Hiyo sauti inaendelea kusema hivyo. Sasa hapa nainukuu hiyo sauti inavyosema, hajaniacha yeye kwa sababu naona anapoteza muda tu. Mtu nimekaa naye miaka 10 hakuna kinachoendelea. Mtu anakuficha tu kila siku, anakuficha, wanakuja wanawake wengine anawaweka wazi, anawaposti mapicha, wanaenjoy maisha. Ilikija swala lako wewe anakuficha maisha, kufichana siwezi tena. Malalamiko ya hiyo sauti ni kwamba sasa amechoka kuwa mwanamke anayeonekana kwamba ni wa kifichoni tu, kwamba Diamond anapata wanawake wengine wanakuwa official kama ambavyo alifanya katika uhusiano wa Zari the Boss Lady. Ilikuwa official, kila mtu anamjua, lakini pia kwa Wema. Kumbuka kama ambavyo ameelezea kwamba uhusiano huu wa miaka 10. Kwa hiyo hapo katikati katika hicho kipindi cha miaka 10 Diamond amewahi kudate wasichana kadhaa. Wema Sepetu vile vile amewahi kuwa na Penny Mwingilwa. Hao ndio ambao tulikuwa tunafahamu na kila mtu anajua ilivyokuwa. Lakini katika kipindi chote hiki ni kwamba pamoja na kwamba huyu Hamisa ambaye anasikika, ambaye hiyo sauti inadaiwa ni ya kwake, anasema kwamba ameendelea kuwa wa kufichwa tu, sasa hiyo kitu amechoka. Kwa hiyo hizo ndo sauti ambazo zimesambaa mtandaoni sasa hivi na ambazo zimetengeneza headline kubwa sana. Sasa hivi ndio talk of the town. Kila page za udaku wameposti hizo sauti. Sasa Diamond Platnumz vile vile amehojiwa sasa, ameulizwa na televisheni yake ya Wasafi kuhusiana na hizo voice note. Sasa Diamond Platnumz ndiye ambaye kwa maneno yake mwenyewe amethibitisha kwamba hii ni sauti ya Hamisa. Hapo kidogo toni yangu itabadilika kwa sababu Diamond ndiye ambaye amethibitisha kwamba hizo sauti zinazosambaa ni za mzazi mwenzake. Katika hicho kipande kama teaser ambacho Wasafi wameshare katika Instagram, kinamuonesha Diamond akiongea kwa hasira akisema kwamba unavyotaka kwenda kwa mganga, unataka uniroge mimi na mama yangu na familia yangu. Unaonekana wewe hushindwi hata kumuua mama yangu, unaweza eti mimi nikupe nyumba. Kwamba anazungumzia jinsi ambavyo hizo voice notes zinasema kwamba anataka nyumba. Kwa hiyo ni kama vile Diamond amemind kwamba kwa nini unafanya kitu kama hicho. Na pengine ameulizwa kwamba je, hizo voice note umezisikia? Unazo? Akasema voice note zinasambaa, mimi nilitumiwa pia voice note ninazo. Unajua unasikia kitu ambacho unajua huyu ni yeye. Halafu nikamwambia huyu ni wewe. Kwa maana kwamba akamwambia Hamisa kwamba huyu kwenye hii sauti ni wewe. Na hapa akaongeza kingine akasema watu kuna vitu wanaongea wanajaribu kuvipindisha ionekane mama yangu na dada yangu ndio wana matatizo. Mama yangu na dada yangu hawawezi kuwa na matatizo. Hapa Diamond amewakingia kifua mama yake na Esma kwa sababu baadhi ya watu wanaona kama wanasema kwamba Esma na mama yake Diamond wamekuwa ni kama wanamfanyia fitna Hamisa. Hapa sasa Diamond akawa ametoa kama onyo kwa Hamisa akisema, halafu hawa watu wako na watuma wakatukane, nishakuona ukiwatuma wakatukane kwa watu wengine, kwa sababu uliwatuma pia wamtukane na Zamaradi. Unachokifanya sio kizuri. Halafu ni mara 10 ungeniroga katika kazi zako, sio kutaka kuniroga mimi eti nikuoe. Why you wanna do that? Hicho ndicho ambacho Diamond amekisema. Kwa hiyo guys, hicho ndicho ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz. Diamond ameongea kwa hasira na amethibitisha yeye mwenyewe kwamba hizo voice note ni za Hamisa Mobetto. Basi sisi tunawachia wao, watajua jinsi ambavyo watasolve. Kazi yetu SNS ni kuripoti kile ambacho kimetokea kama kilivyo, as it is. Na swala la maoni na kuachia wewe mwana SNS uweze kufunguka hapo katika sehemu ya comments. Wewe una mtazamo gani? Kwanza umezisikia hizo voice note, unahisi huyo ni Hamisa kweli? Na unaonaje kauli ya Diamond Platnumz kuhusiana na hizo voice note? Tupia comment yako tujadiliane, na subscribe ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Hi, this is Felicia Endersby. I'm a production creative and a presenter for Kweze Sports. You're watching SNS, Simulizi NaSauti. Stay tuned for all your entertainment fixes.
Kuwa karibu na matukio ya burudani.
Gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.